Modestine Sifa ni msichana mwenye umri wa miaka 25 aliyekusudia kuanza mradi huu wa ufugaji wa kuku ili kujikwamua kimaisha licha ya kuwa na ulemavu wa mikono na miguu kama binadamu wengine.
Hata kama mimi ni mlemavu, nimeundwa umradi ambao unaitwa Ujamaa. Ujamaa inamaanisha unga wa jamaa. So niliunda ili nijibu kwa mahitaji ya kimaisha, pili ni wahudumie watu ambao wasiokuwa na kazi, sababu mjini Bukavu sana sana Kongo kuna hiyo shida ya kazi.
Lakini pia ana uwezo wa kuandika mradi wake wa ufugaji kwa kutumia kompyuta. Alisomea somo la sheria katika chuo kikuu cha UNP. Kwa miaka miwili sasa amekuwa akijihusisha na harakati za kutetea haki za walemavu mjini Bukavu.
Sio kwamba sijawahi kutaka kutetea watu, ila nataka niingie kwenye mambo mengine sana sana ufugo, kwani tangia niko mtoto napendelea kuwa pembeni ya wanyama.
Kwa vile mradi huu haujaendelea zaidi, Modestine Sifa anawatumikisha vijana wawili wasiokuwa walemavu na kuwalipa mishahara.
Acheleweshaga hata kumalipo na mwikazi njo niliowea amo hivi sasa niko na mtoto moja.
Muda mfupi baada ya kuanzishwa, mradi huu umepata sifa na sasa wateja wanafurika kununua kuku mahali hapa.
Kiamuzia juu tunaone kona kukuza mzuri na tunamuzia kwa ile bei alituambiako, na kuko mwingine mwanakiamwe kona franga zake anamuzia, anamwongezea yulu ya zile zalimwambia juu aendelele mkazi yake.
Lakini binti huyu mlemavu analalamikia changamoto ya ukosefu wa pesa, vifaa muhimu pamoja na usaidizi ili aendeleze mradi wake inavyostahili.